Yesu wa Tongaren alifika mapema asubuhi katika makao makuu ya DCI mjini Bungoma, akijua fika kwamba anahojiwa kwa siku ya pili alivyoratibiwa na maafisa wa DCI, lakini ratiba ikabadilika bila kufahamu ni nini kilichokuwa kinafuatia. Kwa muda wa dakika 15 hivi, Yesu wa Tongaren aliamrishwa kupanda gari hili la polisi na kufulilizwa moja kwa moja hadi mahakama za Bungoma na kupelekwa hadi afisi ya mwendesha mashtaka na kisha baadaye akasuiliwa kwa muda wa saa 6 akisubiri kufikishwa kotini. Saa 9:30 Eliud Wekesa akafikishwa kizimbani mbele ya hakimu Tom Max Orlando. Hapa ndipo ombi la idara ya upelelezi la kutaka mhubiri huyu kuzuiliwa kwa muda wa siku 7 lilitolewa. Vilevile wameomba afanyiwe uchunguzi wa kiakili na pia uchunguzi wa kina kufanyiwa dhehebu na makao yake.
Elijah Macharia, who is the DCIO,
DCIO anafanya ombi mbele ya koti.
Bungoma South, is seeking for an order for custodial orders to conduct investigation as per the notice of motion dated today, 11th of May 2023,
Anafanya ombi mbele ya koti ya kuwa aweze kuruhusiwa kukuzuia kwa kituo cha polisi,
which is praying to this honorable court to grant him 7 days to detain the respondent at Bungoma Police Station.
Anaomba ya kuwa aweze kuruhusiwa kuzuiliwa kwa kituo cha polisi cha Bungoma kwa siku 7.
He's also praying for an order for mental assessment.
Pia anaomba uweze kufanyiwa uchunguzi wa kiakili.
And is also praying for an order for a search warrant
Pia anaomba apewe cheti cha kuruhusiwa
to search the premises of the respondent herein.
kufanya msako katika makazi yako.
Hata hivyo, wakili wake Simiyu Wamalwa alipinga ombi hilo akisema kwamba mteja wake ni mtu anayejulikana na hawezi kaidi amri ya mahakama, ikizingatiwa kwamba tayari alikuwa ameitikia mwito wa idara ya polisi wa kutaka kumchunguza zaidi.
Your Honor, secondly, the respondent was just called by the CID from Bungoma and he came by himself. He was never arrested. That means he's a person who complies with the orders.
Yesu wa Tongaren atazuiliwa katika kituo cha polisi mjini Bungoma, uamuzi huo ukitarajiwa kutolewa Ijumaa hii.
I've considered the application. Virtually the prayer 4 is not opposed, so prayer 4 is granted. However, for the other two remaining prayers, I reserve my ruling for tomorrow at 10 a.m. So in the interim, the accused will remain under the police custody at Bungoma Police Station until tomorrow, that is 12 May at 10 a.m. when I'll deliver my ruling on the other issues.
Yesu wa Tongaren maarufu Eliud Wekesa atajua hatima yake hiyo kesho Ijumaa ili kubaini kwamba iwapo atafunguliwa mashtaka au la. Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka mahakama za Bungoma, jina langu ni Austin Wafula Wabwile.